Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. World has Issue. Hapa tuko na BEKA na Saumu. Na hao watu kwa majina yao ni majina Waswahili. BEKA sijui kama ni Muislamu, Saumu pia sijui kama ni Muislamu. Lakini kulingana na tabia zao, mi nasema si Waislamu. Lakini kama ni Waislamu, basi ni Waislamu ambao hawajui dini yao inasimamia nini. Na Waislamu ambao hawajui dini ya Kiislamu. Ni wale Waislamu kuzaliwa Waislamu, hawajasoma dini, wala hawajaenda madrasa. Kama ni Waislamu, kama BEKA na Saumu ni Waislamu. Kama si Waislamu ni sawa. Lakini kama ni Waislamu, ni Waislamu jina, au ni Waislamu kuzaliwa, au ni Waislamu mavazi. Kwa sababu kama ni Waislamu mavazi, sioni mavazi hapa Kiislamu. Kama ni Waislamu wa jina, mtu mmoja tu ndio kuna jina ya Kiislamu ambao ni Saumu. BEKA si jina ya Kisaumu, ni jina ya ki traditional, yani jina ya kimila. Haya, kama ni Waislamu wa kuzaliwa, sijui, Mwenyezi Mungu anajua sana. Lakini kama ni Waislamu, basi ni Waislamu fake, si Waislamu real, ni Waislamu fake. Wajui dini yao. Kama ni Waislamu, warudi shule, warudi madrasa, wasome dini yao kwa njia inafaa, kwa sababu vitu wamefanya ni vitu ya dhambi, ni vitu ya laana ambayo kama ni Waislamu itakikani kwa dini ya Uislamu. Sawa? Hiyo ni point ambayo nafaa niweke. Kama ni Waislamu, kama ni Wakristo, Wakristo pia bila wamefanya haifai pia ifanyike kwa dini ya Wakristo, kwa sababu kwa dini ya Kristo pia nasema no sex before marriage, hakuna tendo la ndoa kabla hujaoa. So kitendo umetenda, sidhani kama dini yote inaweza kubali. Pia kama ni mila, pia hakuna mila pia nakubali kitendo ambayo wametenda, kwa sababu ni kitendo ambao ni chafu. Haya, hiyo ndo brief nilikuwa naweka. Unajua masomo lazima upate kwanza ndio tuingie kuchambua hii uchafu yao ambayo wamefanya. Hawa uchafu yao imeendelea kila kitandao, bado inaendelea. So sijui Saumu anatafutia BEKA nini. Saumu bado amekuja kulilia BEKA, bado anatafuta BEKA, bado anaambia BEKA mambo sijui matamu matamu, bado anamwambia BEKA mi bado ni mtu wako kwa sababu nimezaa nami mtoto, mi bado sijui nini nini. So Saumu amekuja kulilia BEKA, anasema ule paka wake au ule bwana wake ameepa na zile document, hajaonekana nyumbani wiki moja sasa hivi, hajulikani ameenda wapi na document, kwa sababu tangu ajue mtoto si wake aliepa zile na document. Na pia hapa BEKA akamwambia ameepa na document, huo jamaa wako ni jangili, huo jamaa yako alikuwa anataka kukukon, anataka kukuibia. Ndio mimi maana nilikuwa nakataa kusaini hizo document, kwa sababu nilijua tabia yake si mtu mzuri wala si mtu muungwana. BEKA sasa amekuja hapo kujitetea hivyo, amekuja kusema hivyo mbele ya Saumu, kwa sababu Saumu mwenyewe ndio amtafuta BEKA ili waongee na BEKA. Anataka usaidizi kutoka BEKA ili apate zile document. Saumu alienda kwa Peter ili Peter amsaidie kupata document kutoka kwa BEKA, asign document. Leo Saumu amekuja kwa BEKA, anataka usaidizi kutoka kwa BEKA ili apate document kutoka kwa Peter. Saumu. Saumu anazungusha wanaume, anazungusha wanaume bana kama merry go round. Mara enda kwa Peter, mara amerudi kwa BEKA, mara kwa BEKA, mara kwa Peter. Saumu mwenyewe hana msimamo. Akienda kwa Peter anakumbuka tuatua ya BEKA, akikuja kwa BEKA anakumbuka tuatua ya Peter. So ajui ni gani tamu, gani si tamu.
Ajui ni gani kubwa, gani ndogo. Ajui ni nani yako anajua kuzungusha, ajui nani ajui kuzungusha. Kwa sababu anataka zote mbili. Na wanasema tamaa ya fisi ilimpasua. Fisi huwezi fuata njia mbili. Na hii njia mbili naye anataka kufuata hataumia mwenyewe. Hiyo kitu itapasuka. Kwa sababu anataka BEKA agonge kitu. Anataka Peter agonge kitu. So hajui chochote anataka. Amechanganyikiwa kama msichana ambayo iko kwa adolescent. Amechanganyikiwa kama mtoto ambao iko kwa secondary. Ako form 2 au form 3. Mwanamke mkubwa amechanganyikiwa. Mwanamke mkubwa anafanya vitu kama mtu bado yuko adolescent. Hajui ni nani anapenda, nani hapendi. Hajui ni nani ndio bwana yake, nani si bwana yake. Hajui nani mpango wa kando na nani bwana. Hajielewi. Mwanamke Saumu kwanza hajielewi yeye ni mwanamke aina gani. Ni mwanamke single au ni mwanamke ameolewa? Ni mwanamke divorcee au ni mwanamke ako kwa bwana? Hajielewi yeye ni nani. Saumu kwanza hajielewi yeye ni nani. Yeye mwenyewe hajielewi. Yeye ni mama au yeye ni msichana? Yeye mwenyewe hajielewi kwa sababu kulingana na tabia zake chafu, kulingana na tabia zake ambazo zinanuka. So BEKA unatafutia nini? Na BEKA alisaa kupea document, na BEKA alikubali kusign document. Na bado BEKA anasema amekubali kusign document. Hata kama huyo mkora yako atakuibia, wacha akuibie kwa sababu ni kutaka kwako. Wanasema mchimba kisima haingii mwenyewe. So Saumu, hizi kisima mbili umechimba, ni wewe mwenyewe ndio utaingia mwenyewe. Kama watakuua, watakunyang'anya hizi plot. One of them watakunyang'anya hizi plot. Like the video, share the video.